Kulingana na wataalamu wa afya, maradhi ya afya ya akili yanajumuisha uwezo wa binadamu wa kimawazo wa kuathiri hisia, na hali hiyo inaweza kupimwa kulingana na tabia zinazoonekana kwa mtu. Pasco Kangiria ni daktari na mwanasaikolojia wa tiba ya afya ya akili na utengamao kutoka hospitali inayotibu magonjwa mbalimbali ikiwepo magonjwa ya afya ya akili iliyopo Ngaramtoni jijini Arusha, Tanzania. Nimemuuliza ni zipi dalili za mwanzo za kubaini iwapo mtu ana matatizo ya akili.
Sasa mtu akitukana mtu, mtu akimnunia tu mtu, hiyo pia ni dalili kidogo kwa uchache. Na utaweza kugundua kwamba katika jamii yetu ya Afrika hasa Tanzania, uelewa kuhusu afya ya akili uko chini sana, kiasi kwamba watu wakipitia hizi changamoto, dalili za awali hatujui, tutaanza kusema labda huyu siku hizi anaringa, huyu siku hizi anajisikia, huyu siku hizi basi tu ni jeuri, kumbe mtu ameanza kupitia changamoto. Na tunakuja kugundua pale anapofanya tukio labda la kujiua, la kuua mtu, la kutumia kilewesho na akafanya tukio lisilo la kawaida, ndo tunasema huyu kumbe ni mgonjwa. Tena tunatumia neno la kinyanyapaa, tunasema kumbe ni kichaa, kumbe ni mwenda wazimu.
Ni vigumu sana kutambua kama mtu anasumbuliwa na maradhi ya afya ya akili, kwani hakuna dalili za moja kwa moja kuonyesha hali hiyo, hasa katika hatua za mwanzo. Diana Molel amekuwa akitibiwa maradhi hayo kwa takribani muongo mmoja sasa, baada ya kupata dalili ambazo alizieleza zinahusiana na afya ya akili.
Ninachoamini tatizo la changamoto ya shida ya akili nimekuwa nalo kwa miaka mingi, hata kabla ya kwenda hospitali. Ni kwamba tu ni wakati waga wanasema ni wakati wa akili kufika kwenye ukuta ulikuwa haujafika, lakini ile ilinifanya mimi kujitenga kwa muda mrefu, hivyo hata kutengeneza marafiki inakuwa ngumu. Japo sasa ninaanza taratibu. Ushauri wangu kwanza kwa jamii, nataka kuwaeleza kwamba changamoto ya shida ya akili ipo. Hiyo ni moja. Lakini pili, changamoto hiyo inatibika endapo utakwenda hospitali kwa wakati. Hali yangu ni nzuri kwa sababu ninaweza kufanya mambo yangu yote. Mimi ni mama, mimi ni mke, mimi ni mjasiriamali. Hivyo ninafanya vitu vyangu vyote vizuri kabisa.
Nimepita pia katika baadhi ya mitaa ya jiji la Arusha na kuwauliza baadhi ya wakazi wanaelewa nini kuhusu maradhi ya akili.
Kuna sehemu moja nilikuwa nafanya kazi, ghafla tu nikaona mtu amekimbia huko, anasema anaongea maneno ambayo sikuwa nayaelewa. Akaja baadaye nikawa nauliza ni nini shida, nitamani kujua, lakini nikaja nikaambiwa kwamba amechizika fulani hivi.
Mawazo, lakini pia hali ya uchumi. Pengine labda mtu anaweza kufanyiwa, anaweza kuachwa na mpenzi wake.
Kwa kawaida magonjwa ya akili ni matatizo ya ubongo ambayo humfanya mtu kuwa na hisia, fikra na matendo tofauti na yale ambayo yanatarajiwa.